Rais wa Kenya William Ruto aigeukia Tanzania ya Rais Samia, asema taifa dogo kama Tanzania kiuchumi lisifananishwe na taifa lake la Kenya. Je, nini sababu mpaka William Ruto kuyaongea hayo? Nini kilitokea? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili niweze kukupa undani wa taarifa hii, lakini kikubwa zaidi ni kusiuhakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu zote kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Hivi majuzi Rais wa Kenya William Ruto alinukuliwa akisema Kenya iko kipato cha kati, majirani zetu kipato cha chini. Ruto alinukuliwa akisema hayo kufuatia bei ya mafuta kupanda katika mataifa mbalimbali, lakini pia akilinganisha kukua kiuchumi kati ya Tanzania na Kenya, ambapo nikinukuu moja kwa moja maneno yake aliyotamka, alisema, najua watu wengi nchini Kenya wanaendelea kuuliza kwa nini wakati mwingine bei ya mafuta nchini Kenya inatofautiana na ile ya majirani zetu. Kenya ni nchi ya kipato cha kati, majirani zetu ni nchi zilizo kwenye kundi la nchi zilizoendelea kwa kiwango cha chini. Kuna tofauti kubwa. Kama unataka kulinganisha Kenya kwa haki na nchi nyingine, linganisha Kenya na nchi nyingine za kipato cha kati. Hayo alisema William Ruto, rais wa Kenya, ambapo sasa huko mitandaoni Watanzania wengi walianza kujadili maneno ya Ruto, kwani hapo nyuma tuliambiwa Tanzania ipo katika uchumi wa kati. Imekuwaje Ruto ameitaja Tanzania kama nchi zinazoendelea kwa kiwango cha chini? Sasa tukaja kuangalia, je, unajuaje kama nchi ipo katika uchumi wa kati ama wa chini? Ambapo kujua nguvu ya kiuchumi kati ya nchi kama Tanzania na Kenya kunaangaliwa vitu kadhaa muhimu, sio kipimo kimoja tu. Hivi ndivyo wataalamu wa uchumi wanavyopima, ambapo moja inaangaliwa GDP, yani Gross Domestic Product. Hii inaonyesha ukubwa wa uchumi kwa ujumla. Nchi yenye GDP kubwa mara nyingi na shughuli nyingi za kiuchumi. Mbili, inaangaliwa GDP per capita. Hii ni kipato cha wastani kwa mtu mmoja mmoja. Inaonyesha wananchi wa nchi ipi wana maisha bora kiuchumi kwa wastani. Lakini tatu, inaangaliwa sekta za kiuchumi, kwa mfano kilimo, viwanda, huduma za benki, utalii, teknoloji na kadhalika, ambapo nchi yenye sekta zilizoendelea na tofauti huwa na nguvu zaidi. Lakini nne, huangaliwa ukuaji wa uchumi, economic growth rate. Nchi inayokuwa haraka inaweza kuipita nyingine hata kama sasa iko chini. Lakini namba tano, inaangaliwa biashara na uwekezaji, export, import, uwezeshaji wa nje FDI, makampuni makubwa yaliyopo nchini na kadhalika. Lakini namba sita, inaangaliwa miundombinu, ambapo hapa tunaongelea barabara, reli, bandari, intaneti na kadhalika. Miundombinu bora huongeza nguvu ya uchumi. Sasa tukija ili kujua kwamba ni nchi gani ambayo inaongoza kama Rais Ruto alivyosema kwa takwimu za mwaka huu 2026, tukienda kuangalia takwimu za IMF lakini World Bank estimates, inasema Kenya ina GDP ya dola bilioni 147.26 huku Tanzania ikiwa na GDP ya dola bilioni 94.89. Hapa tunaongelea mwaka huu hapa wa 2026. Hii inaonyesha Kenya bado ina uchumi mkubwa zaidi kwa ukubwa wa GDP, lakini ukiangalia ukuaji growth rate inaonyesha Tanzania ina growth ya 5.9%, yani asilimia 5.9, huku Kenya ikiwa na asilimia 4.5. Hapa Tanzania inakuwa kwa kasi zaidi, hivyo inapunguza pengo. Takwimu nyingine zinaonyesha kwamba Kenya GDP ya bilioni dola 120, afu Tanzania dola bilioni 78. Hii ni data ya karibu iliyothibitishwa, huku GDP per capita Kenya inaonyesha ni dola 2132 na Tanzania inaonyesha dola 1186. Hitimisho ni kwamba ukubwa wa kiuchumi tukiangalia kwa takwimu ambazo nimekutafutia hapo mtandaoni unaonyesha kwa GDP kwamba Kenya inaongoza, lakini kwenye kasi ya ukuaji Tanzania inaonekana iko hapo, lakini kipato cha mtu mmoja mmoja pia Kenya inaongoza. So hichi ndo kitu ambacho nimeona nikuletee kutokana na kauli ya William Ruto ya kusema kwamba Kenya iko katika uchumi wa kati isifananishwe na Tanzania ambapo iko katika uchumi wa chini wa ukuaji. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hapa ni MSETO Media, kikubwa kisha unakaa karibu na sisi ili upate taarifa za ndani na zenye uchambuzi kama hizi hapa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.